Mimi vile vile nataka niwaeleze hivi. Hii mahali kwa sababu ilibaki nyuma kiasi. Sasa tumepangia vizuri ile barabara ambayo tulikubaliana na nyinyi ya kutoka pale Mtangawanda ije Pate, ije Siu, iende mpaka kule Kizingitini. Awamu ya kwanza, phase 1 ya kilomita 15. Sasa tuko na pesa yake kutoka pale Mtangawanda Pate mpaka Siu. Alafu mtanipatia muda kidogo nitafute pesa ingine ya kufikisha wapi? Kizingitini. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile katika awamu yetu ya pili, mimi nataka niwahakikishie pia ile mlituuliza ya kutoka Hindi kwenda Baragoni kuja pale kabla ya Mbilani Bodei Junction, ndio ije Milimani, ndio iende Basuba, ifikie Kiunga, alafu ije hapa Mkokoni. Pia na hiyo nitaipangia katika mipango yetu, ndio tuweze kubadilisha hii Lamu ambayo imechelewa na maendeleo iambatane na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Mimi nikiwa hapa leo nataka pia niwaeleze ya kwamba Lamu hii tunaitambua kwa mambo ya uvuvi. Na ndio sababu wakati nilikuja hapa mkaniambia kulikuwa na compensation ambayo ilikuwa imechelewa miaka nyingi. Hiyo compensation tumeishughulikia na pesa tumetoa kama serikali 1.7 billion ya compensation ya wavuvi. Mimi namuuliza Waziri Hassan Joho, sasa pangana na hawa wavuvi ili tujue mambo yao itatembea namna gani. Wewe waziri, ongea lugha ya hapa. Umesema ulikuwa hapa Ndao wakati mmoja. Sasa ni wakati wa kurudia hawa watu na uwapange vizuri. Si ni kweli jameni? Pale Mkowe tunajenga ile inaitwa fish landing site. Mahali tutakuwa na barafu, mahali tutakuwa na processing, mahali tutakuwa na storage na vile vile soko. Mimi nawauliza ya kwamba wakati tunajenga pale pia tunapanga mambo ya Kiunga. Pia pale nimekubaliana na Waziri Joho ya kwamba tutafute pesa kiasi, pia fish landing site tuweke pale Kiunga. Ndio mambo ya uvuvi itusaidie kupanga mapato ya vijana wetu wavuvi, itusaidie kutuzalishia chakula ya kutosha sehemu hii, na vile vile ituongezee mapato ili uchumi iinuke ya Lamu County. Ndio nawauliza ninyi watu wa hapa Ndao na watu wa Lamu hii, jameni, tuungane na tushirikiane. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Msikubali tutenganishwe na ukabila na chuki na migawanyiko. Hapo tutaharibu mpango na taratibu ya transformation ya taifa letu la Kenya. Na msiwajali wale matapeli, wale wachache ambao hawana mpango. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote. Hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Nyinyi msijisumbue kupanga kabila hii na kabila ile, kupanga huyu na yule, kupanga haya na yale.
Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina, nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. Hapa tunapanga mambo ya maji na stima na social housing na affordable housing na kuunganisha hawa wananchi stima, ndio ya muhimu. Tupange ajira ya hawa vijana, Kenya isonge mbele. Nimekuja hapa makusudi kwa sababu nilisema ya kwamba mambo ni bottom up. Wale walio chini tuwainue, wale waliosahaulika tuwakumbuke, wale walidharauliwa tuwadhamini, na wale walioachwa nyuma tuwasongeshe, tuwe sambamba. Na ndio nimekuja hapa kazi hiyo, kwamba huku kuliko sahaulika, leo tunaweka historia ya kwamba Ndau ni katikati ya taifa letu la Kenya. Na ndio nimefika hapa. Na nimefika hapa makusudi kwa sababu sehemu hii haijafikiwa na stima, haijafikiriwa kwa mambo ya stima. Hii KOSAP, mpango ambao utafikisha stima kwa sehemu ya counties 14 ambayo inaitwa ASAL, Arid and Semi-Arid Areas of Kenya, ikiwemo Lamu hii. Tuliweka kandarasi wiki iliyopita sahihi, na nikasema ya kwamba hii kandarasi imewekwa sahihi ya karibu shilingi bilioni 11 ambayo itafikisha stima kutoka Turkana, Samburu, Moyale, kule Mandera, Garissa, hapa Wajir, Samburu, Narok, ifike hapa Lamu, Tana River, iende mpaka Kwale. Na leo nimefika hapa ili watu wa Lamu pia waunganishwe na huduma ya stima vile Wakenya wengine wanavyopata huduma ya stima. Ni sawa si sawa? Ndio mimi nimekuja hapa, watu wa Ndau hapa sasa, kabla ya Disemba mwaka huu mtakuwa mnawakisha mastima kwenu, na hii mpango ni ya karibu, tukiongeza na program ya Last Mile hapa Lamu East ni shilingi milioni 307, na mpango yetu ni kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi hapa Lamu East, manyumba 3,000 mpya ambazo zitawakisha stima makwao. Na ni kwa sababu stima ni ya muhimu. Stima inatusaidia kusukuma mambo ya uchumi mbele. Stima inatusaidia mambo ya ajira, na stima inatusaidia kuhakikisha kwamba huduma za serikali zinapatikana kwa njia ya sawa katika hospitali, shule na sehemu zingine ambazo huduma ya serikali inapatikana. Island ya Ndau tunaweka mini grid. Island ya Kiwayu tunaweka mini grid. Island ya Mkokoni tunaweka mini grid. Na tumekubaliana vile mjumbe wenu ameuliza, pia na Faza naenda kutafuta pesa ili tufanye hybridization pale mnapotumia mambo ya diesel na generator. Sasa tutatafuta pesa tuwabadilishie, ndio pia na kule kuwe na solar energy ambayo itakuwa reliable. Tutaweka mpaka na mabatri, ndio tuhakikisha kwamba stima sehemu hii inawakishwa vile stima sehemu zingine za Kenya zinawakishwa. Nataka niwahakikishie Lamu hii tena, pwani hii tena, sitakubali. Na mimi nawapenda sana. Nikiona mumesimama hapa viongozi wote wa Lamu, mtu asiwagawanye ati hawa ni Wakikuyu, sijui hawa ni wa sehemu hii, ati hawa ni Waislamu, ati hawa ni wa kabila ile, ati hawa ni wa... Hiyo ni siasa duni ya ujinga.
Kenya ni moja, nchi moja, muwe kama ndugu moja, mshirikiane, mjenge Lamu, tujenge Kenya, tujenge pwani. Hivyo ndivyo tutakavyojivunia kama wananchi wa taifa moja, na hakuna vile mmoja anaweza kufaulu bila mwenzake. Tutashirikiana hivyo, na mimi niko tayari kuunganisha Wakenya wote. Mkiniona ya kwamba nimenyosha mikono yangu hata kufikia wale tulishindana na wao, ni kwa sababu naamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya, na ninaamini kila Mkenya ako na mchango wa kuchangia katika kuboresha taifa letu la Kenya. Na hatuna haja na migawanyiko na chuki na ukabila. Tuko na haja na umoja na ushikamano, na sote tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Mimi nataka niwahakikishie vile vile barabara hii ya kutoka Lamu hapa, kwa sababu samaki mnazotoa baharini, mikoko ambayo mnatoa sehemu hii, kazi zile zingine zote mnayoshughulika nayo pande hii, itatusaidia kama mtafikisha kwenye masoko Kenya mzima na hata nchi za nje. Sababu hiyo ndio tumekamilisha Lamu Port. Baadhi za tatu za kwanza zimekamilika. Nilikuwa juzi kule Ethiopia. Nimekubaliana na serikali ya Ethiopia ya kwamba sasa wataanza kutumia Lamu Port, ndio kazi zipatikane, mizigo iwe pale na tuweze kuitumia kwa kuoperationalize, itusaidie katika kuinua uchumi wa sehemu hii. Vile vile, vile niliwaeleza, ile barabara ilikuwa imepangiwa kutoka hapa Lamu kwenda mpaka Garissa na baadaye iungane Kulamawe na baadaye iende mpaka kule Moyale. Hiyo barabara ilikuwa imewekwa barabara ya Maram, lakini mimi nimeibadilisha, nikasema haiwezekani kwamba kwingine kunajengwa barabara ya lami, Lamu kunajengwa barabara ya Maram. Ndio nikasema hiyo barabara tunaibadilisha kilomita 410, sasa tunaitandika lami. Ndio watu wa Lamu hii, watu wa pwani hii pia waweze kusafiri, waweze kusafirisha mali yao, waweze kusafirisha mizigo yao, na tuweze kuinua uchumi wa sehemu hii. Kwa hivyo hiyo barabara ya kutoka hapa Lamu kwenda kule Garissa mpaka Kulamawe sasa tunaiweka lami. Sijui kama tunaelewana jameni. Na hiyo kazi yote mimi nashughulikia kwa sababu ndio kubadilisha taifa letu la Kenya. Hakuna vile taifa hili linabadilika kwa sababu nyingine, ni kwa sababu na kwa taratibu ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya.